Wa Bandari ya Tanga umewashauri wawekezaji kuja kuwekeza kwenye miundombinu ya maghala ya kuhifadhia shehena ya mizigo. Zungumza kuhusu utoaji wa huduma ya bandari ya Tanga wakati wa ziara maalumu ya madiwani wa wilaya ya Nsimbo waliofanya ziara katika bandari hiyo, kaimu meneja wa bandari ya Tanga Peter Milanzi amesema kuwa uwekezaji uliofanywa na serikali umeanza kuonyesha tija kutokana na ongezeko la shehena za mizigo, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa mahitaji ya kuongeza maghala.
Tumewaomba madiwani hawa wawahamasishe wafanyabiashara wa kutoka wilaya ya Nsimbo au hata kama na wenyewe ni wafanyabiashara waje wawekeze katika maeneo ya kuweka mizigo katika bandari ya Tanga. Bandari hii tunatarajia kwamba kutokana na uwekezaji uliofanyika mzigo utaongezeka, kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kuhudumia tani kama 750,000 kwa mwaka, lakini uwekezaji huu unatupelekea sisi kuweza kuhudumia mzigo mpaka tani 300,000, tani milioni 3 au hata zaidi. Sasa tunahitaji maeneo mbalimbali ya kuweka mizigo.
Nao viongozi hao wamesema maboresho yaliyofanywa na serikali kwenye bandari yataweza kufungua fursa za kibiashara.
Bandari ni uwekezaji ambao ni chanzo kikubwa sana cha mapato katika nchi yetu ambao kinachotuingizia. Na tunaomba tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, amewekeza kwetu sisi bandari ya bilioni 47. Bandari hiyo itaanza kufanya kazi wakati wowote kuanzia sasa hivi.
Hapo mwanzo kulitokea upotoshaji mkubwa sana kwenye maboresho ya bandari zetu, lakini kwa hiki nilichokishuhudia leo, Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimemuelewa vizuri sana.
Mimi niweze kushauri kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Katavi. Mimi pia ni mjasiriamali. Niwashauri wafanyabiashara wakubwa wa mkoa wa Katavi ambao wamekuwa wakitumia mara kwa mara bandari ya Dar es Salaam. Sasa bandari ya Tanga imefunguka. Kuna meli kubwa ambazo zinabeba mzigo na kushusha hapa. Hamna sababu ya kupanga foleni kwenda Dar es Salaam kuchukua mzigo na kupeleka mzigo. Njoo Tanga, nafasi ipo ya kutosha.
Maboresho yaliyofanywa katika bandari ya Tanga yanatarajia kuongeza kiwango cha shehena za mizigo kutoka zaidi ya tani 750,000 hadi kufikia tani milioni 3. Amina Omar, Daily News Digital.